Sogea njia. Achana na watu, shoot hiyo gari inakuja yani. Unaingia nayo. Okay, ukifika mwisho unaenda nayo.
Hii ni mboga hii. Ndio wenyewe hapa. Sasa acha kufanya
Jamani, mboga za watu leo.
Kanyange mboga hizi.
Hamna noma.
Kanyange mboga jamani.
Chakula hivi. Sabaya anapita tu hapa na mtu.
Leo ni siku ya tarehe 18 ya mwezi Juni ambapo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amefikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Arusha, ikiwa ni mwendelezo wa ufuatiliaji wa mashitaka yanayomkabili ambayo ni uhujumu uchumi, kupokea rushwa, kuongoza genge la wahalifu, utakatishaji fedha sambamba na unyang'anyi wa kutumia silaha. Katika shitaka la kwanza ni makosa manne ambayo ni kupokea rushwa, utakatishaji fedha, uhujumu uchumi pamoja na kuongoza genge la uhalifu. Watuhumiwa wamekana mashitaka hayo, ambapo upande wa mashitaka wameomba nafasi ya kuendelea kukamilisha upelelezi kwa kuwa bado upelelezi haujakamilika. Hakimu ameahirisha shitaka hilo mpaka ifikapo tarehe 2 ya mwezi wa saba. Katika shauri la pili la unyang'anyaji kwa kutumia silaha, mashitaka hayo yamesomwa na mwendesha mashtaka wa serikali, ambapo inaelezwa mnamo Februari 9, 2021 Sabaya akiwa na wenzake wawili wanatuhumiwa kufika katika duka la mfanyabiashara mmoja eneo la Bondeni na kuamrisha watu wote dukani hapo walale chini huku wao wakiwa na silaha na kuchukua kiasi cha shilingi 390,000 kutoka kwa diwani wa kata Sombetini Bwana Baraka Msangi. Lakini pia siku hiyo hiyo alichukua simu aina ya Tecno na kiasi cha shilingi 35,000 kutoka kwa mtu aliyefahamika kwa jina moja la Ayubu, ambapo watuhumiwa pia walikana shitaka hilo na shauri hilo limesogezwa mbele mpaka ifikapo siku ya tarehe 2 ya mwezi wa saba. Lakini pia katika siku ya leo tumeshuhudia mambo kadhaa yakijitokeza mahakamani hapo, ambapo wananchi wengi walijitokeza kushuhudia tukio la Sabaya kufikishwa mahakamani, ambapo kelele nyingi zilisikika wakati Sabaya akishuka kutoka kwenye gari. Sanjari na hayo ni kwamba ulinzi ulikuwa ni madhubuti zaidi ya ilivyokuwa awali, huku askari wa jeshi la polisi walikuwa wa kutosha mahakamani hapo. Tafadhali endelea kufuatilia Bongo5 TV kupata taarifa zote. Mimi ni Julius Msagati, ni follow Instagram kama msagati_tz.